Kwenye mechi zote za Taifa Stars ambazo umemuona Mzize, je, ameisaidia kitu gani Taifa Stars?
Yeah.
Je, kuna faida yoyote ambayo unaona kabisa Mzize akiwa national team kuna performance kubwa ambayo ameionyesha, na kwa mfumo wa mwalimu pengine yeye anaiofa timu kuhakikisha kwamba timu inakuwa salama na pengine inapata matokeo hata kufungwa, lakini wakati mwingine unaangalia tu ile individual performance.
Ukijaribu kuangalia namba inawezekana hazimruhusu Mzize na hazikupi power ya kusema kama ana perform vizuri kwa upande wa namba, kwa sababu kama ni mshambuliaji tunaangalia zaidi namba, magoli, lakini tunaangalia work rate yako, jinsi gani ambavyo unafanya pressing team kupoteza mpira, jinsi gani ambavyo unaisaidia timu yako kushambulia kwenye transition na nini.
Yeah. Yeah.
Clement Mzize yuko pale kwa sababu ni versatile player. Ni mchezaji ambaye anaweza kucheza position zote tatu za mbele, kushoto, kulia, kati, as a number 9. Na ukitazama kwa siku za hivi karibuni, Tanzania tumekuwa na mapungufu makubwa sana kwenye safu ya ushambuliaji. Leo Samatta anaitwa, kesho haitwi. Kesho Msuva anaitwa, kesho kutwa haitwi.
Waziri Junior anaitwa yes.
Haitwi. Sopu naye alikuwa anatusaidia, ndo hivyo. Kibu Denis naye hapa kati alikuwa na matatizo. Kwa Clement Mzize amekuwa anapata nafasi ya kuanza kwa sababu pale mbele hatuna mtu mwingine ambaye ana perform kama yeye anavyo perform akiwa na Yanga. Lakini tujiulize, kwenye timu ya taifa anacheza na nani? Yanga anascore magoli kwa sababu analishwa, ana huduma nyuma yake. Nyuma yake kuna Pacome Zouzoua, nyuma yake kuna Stephane Aziz Ki, mtu ambaye yani una guarantee ya kupata pass, ni wewe tu kufanya movement na kuscore.
Au tuzungumze kwamba anazungukwa na wachezaji bora ukilinganisha na Stars.
100%. Anafanya vizuri Yanga kwa sababu amewekewa mfumo wa kufanya vizuri, kuperform, lakini pia ana huduma ya kutosha. Nikiangalia Taifa Stars, sioni kiungo wa kupiga hiyo pasi ya mauaji. Yani ile pasi ya kuvunja mistari sioni huyo kiungo kama tuko naye ambaye yuko nyuma yake. Kwa hiyo kuna uhaba pia wa kupata mipira kwenye maeneo hatari zaidi. Badala yake yeye ndo anatakiwa kushuka kwenye halfway line, kuchukua mpira, kuanza kudribble, kupeleka mashambulizi mbele. Sometimes unaweza ukadribble mita 5, mita 10, 15, wapinzani nao wana recover, inakuwa ni easily kuokoa. Ndio maana ukiangalia Taifa Stars tunapata sana kona. Ni kwa sababu mashambulizi yetu mengi yanapitia pembeni, tunataka au mawinga wetu wa dribble. Sasa wakidribble, mwisho wa siku safari haikamiliki. Lakini kwenye vilabu vyao una mtu kama Pacome nyuma yako atapiga penetration, ni wewe kwenye 6 yard box una score. Kwa hiyo uhaba wa yeye kuwa na namba nyingi kwenye timu ya taifa unachangiwa kutokuwa na huduma ya uhakika nyuma yake. Kwa hiyo kwangu mimi nadhani kijana tutaki kumkatisha tamaa, badala yake tunatakiwa kutambua mchango wake anauonesha, lakini pia upatikanaji wake ambao amekuwa nao, kwa sababu si kila mchezaji anapatikana kama Mzize anavyofanya.
Yeah.
That means anajitunza, ndio maana anapatikana mara kwa mara. Age yake aliyokuwa nayo, tunazungumza ni kijana ambaye ana miaka 20, bado ana room kubwa sana ya kuendelea kujifunza. I think ana deserve kupewa muda.
Wewe unaridhishwa na kiwango chake akiwa na Taifa Stars? Mimi kwa kusema ukweli bado sijaridhishwa na Mzize kwenye national team ukilinganisha na Young Africans.
Mimi ukiniuliza,
Sijaona uhatari wake.
inawezekana nitakwambia hata Samatta bado sijaridhishwa na uhatari wake
Naam. Naam.
Labda nikiongeza kidogo kwenye alichokuwa nasema Hans
kwenye timu ya taifa.
Naam.
na in relevance na unachosema wewe, wala sio fault ya Mzize.
Naam.
Unajua, kwa mfano nikutengenezee mfano, kwa mfano unakwenda kuwinda na unakwenda kuwinda peke yako.
Yeah.
Nafasi ya wewe kurudi na windo inakuwa ni ngumu kuliko mkiwa mnawinda watu watano kwenye msitu huo huo. Yaani bwana wewe nenda huku, nenda huku, nenda huku, baada ya nusu saa tukutane hapa, nani amekuja na kitoweo.
Okay.
Sawa.
Okay.
Hiyo ndio picha halisi ya kesi ya Mzize akiwa anacheza Taifa Stars na akiwa anacheza Yanga. Akiwa anacheza Yanga ni kama anakwenda kuwinda akiwa na wenzie. Sawa. Kwa hivyo anaweza yeye asirudi na mfugo, lakini akawa amesaidia mwenzie kurudi na mfugo. Ni tofauti na ambavyo anakwenda kuwinda alafu anakwenda kuwinda peke yake. Sawa.
Kwa hiyo Stars anawinda peke yake?
Ni kama anawinda peke, kwa sababu Yanga unajua wanapokuwa wanacheza,
Naam.
Zile passing movements tu za Aziz Ki, Pacome, Max, you name it, zinatengeneza mianya ya Mzize kupita kufanya mikimbio.
Yeah.
Sawa? Hiyo ni faida ambayo akiwa kwa Taifa Stars haipati, especially kwenye game ngumu kama game ambayo tumecheza na Kongo, kwa sababu ukiangalia yale mazingira ya kuimanipulate defense ambayo katika mazingira ambayo yeye anaweza kufaidika nayo hayapo.
Yeah.
Umeelewa? Kwa hiyo ni kama wakati mwingine unaweza watu wasikuelewe, lakini mimi naona Mzize kwa mfano kwa kesi ya Taifa Stars angetengenezewa mazingira hata kuwa super sub. Katika mazingira ambayo labda anaweza kufaidika na mazingira ya mchezo yalivyo kwa wakati huo, kwa sababu akiwa anacheza Yanga, kwanza timu inamiliki mpira muda wote, lakini yale mashambulizi tu yanalazimisha kwamba watu mnasubiri, lakini defense inavyokuwa manipulated, Yanga kwa mfano wanavyokuwa wana recycle possession, maana Yanga huwa hawachezi direct football, wanamiliki mpira, wanaikuta timu iko kwenye low block. Sasa ukikuta kule watu ni wengi, inabidi urudi na mpira wako, inabidi upasi kutoka kushoto kwenda kulia. Zote hizi ni mbinu za kuimanipulate defense ili shimo litokee, mtu aweze kuingia, pasi ije kutoka kwa Chama, pasi ije kutoka kwa Pacome, au pasi ije kutoka kwa Aziz Ki. Haya ni mazingira ambayo sadly Taifa Stars hayapo. Sawa.
Okay.
Na hili unaweza ukaliangalia, muangalie hata Aziz Ki pia akiwa na timu yake ya Burkina Faso. Kaangalia hata namba zake kwamba ana touch ngapi kwenye opposition box, ana mashuti mangapi. Utaona kwamba ile dominance ambayo anakuwa nayo akiwa Yanga haipo. Haipo akiwa na Burkina Faso, kwa sababu pale Burkina Faso yeye sio mmoja kati ya wale dependable players. Yeye ni mchezaji ambaye anaanzia bench kwenye mechi zingine, na mechi ambazo labda zile ambazo Burkina Faso ana advantage ya 100% ndio unakuta Aziz Ki anacheza. Sawa. Na nitakutengenezea scenario nyingine. Muangalie kwa mfano Meddie Kagere. Wakati Meddie Kagere anacheza Simba hapa, na fananisha alipokuwa anacheza kwenye timu yake ya taifa. Mbingu na ardhi. Vitu viwili tofauti. Sawa. Muangalie hata Khalid Aucho. Khalid Aucho kidogo akiwa na timu yake ya taifa kwa sasa hivi, kwa sababu Aucho unajua kwa sisi ambao tuliwahi kumuona zamani, Khalid Aucho alikuwa ni attacking midfielder. Sasa huyu wa sasa hivi kidogo kwa sababu umri umekwenda na kuna vitu vimepungua katika uchezaji wake, anacheza kifaza ile, lakini pia humuoni akiwa anacheza kwenye national team yake vile vile kama ambavyo anacheza Yanga. Akiwa anacheza Yanga ana dominate zaidi, akiwa anacheza kwenye national team yake mazingira yanakuwa tofauti, kwa sababu kuna wachezaji wengine ambao ni better kama yeye au kuliko yeye. Sasa ni rahisi sana kusema kwamba Mzize haperform Taifa Stars, lakini kwa bahati mbaya hayo mazingira ya yeye kuperform kama ilivyo Yanga hayapo.
Hivi mkani nikikuuliza mchezaji gani Taifa Stars ana perform kuliko wote ukiachana na Simon Msuva?
Dickson Job, Baka,
Na unajua ni kwa nini? Kwa sababu timu
Mohamed Hussein,
yetu inacheza defensive zaidi, na ndio
Sopu kabla hajaumia, manake bonge moja la mchezaji Sopu.
maana
Kwenye safu.
Na
ukiangalia kwa mfano Hans kwenye game hii iliyopita, nakuja huku na kusema wewe sasa, kati ya Dennis Kibu, Mbwana Samatta, Faisal Salum na Mudathir Yahya na Mzize, hapakuwa na shot on target hata moja.
kwenye game iliyopita.
Yes. Na wachezaji ambao wanahesabiwa chances created walikuwa ni watatu peke yake: Mzize moja, Kibu moja, Fei moja, Samatta sifuri, Muda sifuri.
Okay.
Sawa, lakini angalia passes into final third, yani mtu kafanya mkimbio pale, mimi na launch pasi. Mzize alipiga mbili, Samatta mbili, Fei tano, Muda tano, Kibu sifuri. Touch kwenye opposition box, Mzize alikuwa na mbili, Kibu moja, Samatta moja, Fei sifuri, Muda moja. Sawa. Angalia kiwango cha pasi kwa wachezaji wote hawa. Katika timu nzima ni wachezaji wawili tu ambao walikuwa watatu ambao walikuwa na pass completion rate ya 80% kwenda juu. Na wote na wawili ni defenders, mmoja no, wawili ni defenders, wawili ni midfielders. Fei
Hebu rudia hapo kwenye pasi hapo.
kwenye eneo la pasi
Ukamilifu wa pasi.
Ndio.
zilizofika ni wachezaji wanne tu kwenye mechi nzima dhidi ya Kongo ambao walikamilisha pasi kwa kiwango cha 80% kwenda juu.
Ndio. Yeah.
Na madefenders ni wangapi?
Viungo wawili, defenders wawili. Kiungo mmoja Fei 84, Mtasingwa 89, Na defenders wawili ambao ni Baka na Job.
Na
Hizo ni asilimia, sio pasi walizopiga.
Yes.
Msije kasema 89 walipiga.
Sasa nikikupeleka kwenye taswira nyingine, kwenye hizo pasi nyingi zilikuwa kwenye nusu yetu wenyewe.
na.
Yaani tulikuwa tunacheza ni comfort zone.
Umeelewa? Yaani pasi nyingi, yani kwenye mechi Tanzania ilipiga pasi nyingi kuliko Kongo. Pasi 282 kwa Kongo, Tanzania 301. Lakini sasa mgawanyiko wa hizo pasi zenyewe, pasi sisi tulipiga kwenye nusu yetu pasi 207. In comparison Kongo walipiga pasi 138 kwenye nusu yetu.
Yeah.
Sisi kwenye nusu yao tulipiga pasi 94 peke yake.
Wao kwenye nusu yetu wamepiga pasi zaidi ya,
Umeelewa?
138.
umeona?
Kwa hiyo timu kwenye nusu.
Ina maana sisi tumepiga pasi nyingi kwenye zoni yetu, alafu huku kwingine haijafika hata nusu ya pasi tulizozipiga kwetu.
Yes. Sasa Mzize nafasi anaitoa wapi kama pasi tu zenyewe? Alafu sasa narudia tena, angalia pasi kwa mfano kwa wachezaji wa mbele hawa. Mzize mwenyewe asilimia 78, Kibu 56, Samatta 69, au ni wachezaji wa mbele hao. Kwa hiyo hata wao wenyewe pasi zile, kwa sababu pasi nyingi tumepiga kwenye nusu yetu, tukifika kwenye nusu yao kule tunakuta defenders Inonga, Chancel Mbemba amekaa, kwa hiyo inabidi mpira urudi aidha kwa Fei na Bitegeko, na ndio maana hao ndio wachezaji wawili waliokuwa na pasi nyingi kualiko, au Dickson Job pamoja na Ibrahim Bacca.
Ukamilifu wa pasi.
Kwa hiyo kwenye mazingira kama hayo, unaona kwamba tunacheza defensive, tunacheza passing defensive game ambayo tunapiga pasi katika nusu yetu wenyewe. Of course hakuna kitu kama hicho. Yaani hilo ni neno nimeformulate, passing defensive game. Lakini ndio taswira, kwa sababu tulikuwa na pasi nyingi lakini kwenye nusu yetu wenyewe.
Yaani
Crown Media.
Tumeelewa.
Crown Media. Hapa ni nyumbani.